Baada ya kukamilisha mazungumzo yake nasaha zake na babake Azar, Sayyidina Ibrahim alimwambia babake, saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu, akimaanisha kwamba huenda akabadilika yule baba siku moja atamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba anasema, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, alipohakikisha ameuona ukweli waziwazi kwamba Azara ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatabadilika, alijitenga naye akaachana na mzazi wake. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi zake, hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, qala sallallahu alaihi wasallam, yalqa Ibrahim alayhi salam abahu Azara yawm alqiyama. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam atakutana na babake Azar siku ya Kiyama, watakutana uso kwa uso na kila mmoja atamjua mwenzake. Sayyidina Ibrahim ile hali atakayomuona nayo babake na siku ya Kiyama, mambo yatakavyokuwa, atamuuliza babake, alam aqul laka la ta'sini, babangu nilikwambia usiniasi, chukua nasaha zangu, wewe ulikataa. Fayaqulu lahu abuhu falyawma la asik, babake atamwambia Sayyidina Ibrahim, leo utakaloniambia sitakuasi, nitakusikiza. Fayaqulu Ibrahim, ya Rabb, innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'athun. Nabii Ibrahim atamgeukia Allah subhanahu wa ta'ala, amwambia ya Rabb, wewe uliniahidi kwamba hutanifedhehesha siku viumbe watafufuliwa. Wa ayu khizyin akhza min abi al-ab'ad, ni fedheha kubwa namna gani leo babangu huyu itakuwaje ya Rabb? Fayaqulu ma tahta rijlaika ya Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia Ibrahim, angalia ni nini kiliyoko chini ya nyayo zako miguuni mwako. Fayanzuru faidha huwa mutalatif. Nabii Ibrahim akiangalia kuchunguza ni nini, ataona mfano wa mnyama. Fayanzur faidha huwa bidhibhin mutalatif, ataona mnyama aliyechinjwa ameloa damu. Fayukhadhu biqawaimihi fayulqa fi nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kisha atachukuliwa yule mnyama na vile alivyo na damu zake atupwe kwenye moto. Hii hadithi inatuonyesha yani babake Ibrahim hatasalimika na moto, lakini kwa heshima ya Ibrahim Mwenyezi Mungu atamuonyesha kwamba umbile lake na sura yake yani ni kitu kingine, ni mnyama amechinjwa akatupwa ndani ya moto. Sayyidina